Ebana, mambo vipi? Uko vizuri? Mimi naitwa Cisco. Karibu, hii ni Data Sports. Hakika no bla bla. Happy New Year mwanamichezo mwenzetu. Karibu tukujuze kile ambacho tumekuandalia cha moto kweli kweli. 2025 tunaanza kibabe. E bwana, mambo ni mazito kweli kweli. Leo iko taarifa kubwa ambayo nataka ikufikie. Umri wake ni miaka 23. Amezaliwa tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka 2002. Alikozaliwa ni Kongo. Ana urefu wa futi 5 na nchi kadhaa hivi. Lakini huyu mguu wake wenye nguvu ni mguu wa kulia. Anaitwa Jonathan Ikangalambo. Ni mwamba kweli kweli. Taarifa rasmi zikufikia kwamba 95% atavaa jezi yenye rangi ya njano na kijani. Endelea kuwa nasi sako kwa bako, kwa maana tunakwenda kuungana naye hapa mtaalam kwenye hizi taarifa za tetesi. Si mwingine ni Dominic Salamba. Atatuambia kinaga ubaga taarifa hizi kwake zimekaaje. Lakini kubwa zaidi ni mchezaji wa aina gani. Tunafahamu jezi yake nambari 11 anacheza akiwa anatokea pembeni, yani ni winga. Lakini je, ni winga gani? Kiufundi utakwenda kusikia kutoka kwake Dominic Salamba. Lakini kabla sijampatia kipaza hiki Dominic Salamba, wacha pia nikuibie taarifa njema kutoka Bati Quality. Hii ni kampuni bora mno Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Zinapatikana za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu bwana, miaka 10 ya uangalizi. Nunua bati wewe ili aje kutamba nayo kijana wako. Karibu sasa moja kwa moja tuzungumze naye Dominic Salamba. Bro, uko vizuri?
Mimi niko vizuri ndugu yangu.
Uzima upo, ulalamiki?
Mungu ni mwema, tunamshukuru Mungu ameweza kutuvusha, tupo kwenye mwaka mwingine tena, kwa hiyo tunahesabu, tunaendelea kuhesabu siku.
Ndio. Okay.
Ndio.
Ndio. Bwana Jonathan Ikangalambo kutoka Congo. Kwa sasa yuko AS Vita Club. Lakini wiki tatu nyuma alikuja kwenye ardhi ya Tanzania. Alizungumzwa sana, yuko wapi, yuko wapi. Lakini kumbe ilikuwa na miamba ya jiji Young Africans, wakafanya naye mazungumzo. Hapa kati taarifa kutoka Vita ilidai kwamba mchezaji huyo ametoroka kambini na anatakiwa alipoti mara moja. Na mchezaji naye akawajibu kwamba hana mpango wa kuendelea kwenye hiyo timu. Si unanielewa?
Nakuelewa vizuri. Yaani unanishangaza kwamba unapata za ndani zaidi.
Bwana, kwanza tuanzie hapo, Ikangalambo ni mchezaji wa aina gani?
Jonathan ni miongoni mwa wachezaji ambao tunasema ni washambuliaji ambao wanatokea pembeni, kwa lugha ya kisasa kizani tulikuwa tunawaita ni mawinga.
Okay. Winga, yes.
Lakini amekuwa mchezaji ambaye kwanza ana kasi, matumizi ya nguvu, lakini uwezo wa kufunga pia anao, lakini na kucheza nyuma ya mshambuliaji.
Okay. Very sure.
Kwa hiyo anaweza kumudu namba zote za pale mbele. Unaweza kumtumia kama mchezaji namba 7, unaweza kumtumia kama namba 11, unaweza kumtumia kama namba 10, ila kuna wakati anaweza kutoka kama kiungo wa ushambuliaji.
Yes.
Kwa hiyo mchezaji ambaye amekuwa akifanya vizuri sana, na hasa maarifa yake ya kuweza kuwapunguza walinzi, lakini uwezo wa kupiga kwa kiwa na mpira ndio sifa ambayo imempatia sifa kubwa sana kule nchini Kongo.
Ndio. Okay.
Yeah.
Umri wake pia ni mdogo, miaka 23, amezaliwa 2002, kwamba 23 kasoro miezi kwa sababu amezaliwa mwezi wa 4 tarehe 5. Unaelewa vizuri, 23 kasoro kidogo. Kwa umri huu anaenda kuhusishwa na klabu kubwa kama Yanga. Unadhani atakwenda kuhimili ile pressure ya mashabiki wa klabu ya Yanga?
Uzuri au tofauti wa wachezaji kutoka Kongo ni mmoja.
Okay.
Wamekuwa na wachezaji ambao wanaanza kutumika wakiwa na umri mdogo. Yaani wakifika miaka 18 tayari baada ya kutoka kwenye zile timu za Maniema na timu nyingine Don Bosco maeneo mengine, basi wanaanza kuingia kwenye ushindani.
Yes. Ndio.
Wamekuwa wakiingia kwenye ligi wakiwa na umri mdogo.
Yeah.
Kwa hiyo mpaka tunapozungumza ana experience karibia miaka 5, miaka 6 ya kucheza katika mechi zenye ushindani akiwa na umri mdogo. Kwa hiyo tayari ukiona mpaka mtu anaaminiwa na klabu AS Vita, maana yake tayari mchezaji ambaye amekuwa amekomaa na ni timu kongwe ambayo imekuwa ikitumia wachezaji wakubwa kutoka Kongo na sehemu nyingine.
Yeah.
Kwa hiyo naamini kwamba kwa kile ambacho anacho, lakini pia njia ya mafanikio alionayo ni moja ambavyo vitamfanya aweze kufanya Yanga iweze kufikia malengo ambayo uko nao, na hasa kile ambacho alichonacho na yako mchezaji, nikiangalia na Mwalimu Sid naona kwamba vinakwenda kufanana, kwa sababu ni mchezaji ambaye yuko so direct na mwalimu Yanga alionaye hataki mambo mengi, anataka mtu mwenye mpira awe anakimbia kuelekea ndani, lakini sio kupiga square au kupiga back pass.
Ndio. Huyu ni winga na umetugusia hapo kidogo kwa kusema kwamba Mwalimu Said Lamovic Ukitazama anataka ile direct football, kwa maana anapenda sana kutumia mawinga. Kwa sasa Yanga kuna winga wa namna hiyo, ama akija huyu anaweza akawa winga bora, na sasa hivi labda Yanga wanakosa winga kama huyu. Ikumbukwe Yanga walikuwa na mawinga hatari akina Bernard Morrison. Je, kuna mtu kama yeye kwa sasa pale Yanga?
Kwa sasa hivi Yanga hakuna.
Okay.
Walikuwa na mawinga ambao wote bado waliwabadilisha kwa majukumu yao.
Ndio.
Walikuwa na Dennis Nkane, sasa hivi hatumiki sana kwenye hiyo nafasi.
Okay.
Walikuwa na mtu kama nani, Faridi Musa, hatumiki kwenye hiyo nafasi.
Farid Musa, very sure.
Kwa hiyo wamekosa. Matokeo yake wamekuwa wakitumia viungo washambuliaji kama wakina Pacome, kama wakina Chama, wakina Azizi, unaona, ambao ni viungo ndio wanatokea pembeni, kuna wakati Mzize.
Yeah.
Kwa hiyo wanakosa, na unapokosa mawinga maana yake unakuwa una ufinyu wa mbinu. Yaani kuna baadhi ya mechi utashindwa kupata matokeo kutokana na kukosa watu ambao wanaweza kushambulia kutokea pembeni. Kwa hiyo na ulikuwa unaona hapa katikati walikuwa na struggle kama timu zikiamua kukaa nyuma, basi walikuwa wanapambana kwa sababu wanakosa option ambayo itawafanya wapite pembeni.
Ndio.
Sasa tunafahamu hao wote walionao hawa viungo shambuliaji ni watu ambao wanapenda kucheza kwenye space, wanapenda kucheza sio kwa kasi lakini kwa maarifa. Lakini ukiangalia kwa upande wa Jonathan ni mtu ambaye anaweza kwenda kulazimisha whether akatokea kulia au kushoto, na ujio wake utakwenda kuongezea kitu Yanga kwenye kile ambacho kikifanya.
Ndio. Na mwalimu huyu ukimtazama vizuri anahitaji hasa kwa asilimia ngapi? Kwa sababu umetuambia kwamba mwalimu pia anahitaji wachezaji kama wake wenye aina kama Ikangalombo. Anahitaji asilimia ngapi winga pase kama hawa Ikangalombo, ili tujue kwamba Ikangalombo akitoa Yanga kwa namna gani anaweza akatumika, yaani tumpe asilimia ngapi labda anaweza akaingia moja kwa moja kwenye kikosi cha Yanga.
Kwa jinsi nilivyomwangalia akifika ni moja kwa moja Yanga kwenye kikosi.
Okay.
Sababu Yanga wanakosa kabisa hiyo option. Wanakosa, inawalazimu wapige pasi nyingi sana katikati kabla hawajahamia pembeni. Kitu ambacho wakati mwingine kinafanya timu pinzani hata kama ilikuwa ni namba ndogo waweze kurudi na kujikuta mnakuwa mna mzigo mkubwa wa kuweza kupenetrate.
Yes.
Inatakiwa upate mtu ambaye hahitaji pasi nyingi, pasi mbili tu kashakimbia kule, lakini pia itafanya watu kama wakina Dube na wakina Mzize wakati mwingi wasiwe wanatokea chini zaidi, kwa sababu inawalazimu wafike chini sana ili kuja kuunganisha mashambulizi ili wapige pasi, yaani wanasogea kwa in numbers. Lakini ukiwa na mtu kama huyo, maana yake itafanya wakina Dube wasiwe wanakimbia kwenye lile eneo, kwa sababu wanaamini kwamba tu mpira ukipigwa ukifika katikati ukaenda pembeni, ikipigwa na kukutana nayo wanamaliza. Kwa hiyo naamini kwamba akifika na akaendeleza kile ambacho alikuwa anafanya kule Kongo, ataingia kwenye kikosi cha Mwalimu Seed kama vipi.
Ndio, umeeleza kiufundi hasa namna ambavyo watatumika, namna ambavyo Yanga inataka wachezaji hao, mfumo wa mwalimu na vitu kadha wa kadha. Lakini mwisho kabisa nataka nisikie kutoka kwako, kwenye mujibu wa vyanzo vyako, taarifa hizi zimekaaje? Maana sio tu vyanzo vyangu vimeniingiza chaka, kumbe kwa wakongwe kama nyinyi taarifa hizi hazipo kabisa.
Taarifa zipo na zipo vizuri, na huko ulikozipata endelea kuchukua zingine.
Yes. Sawa, tumalizie na Jamvika na Salamba ni 2025 hii sasa. Mwaka mpya, mambo mapya, tunaamini pia Jamvi la Salamba pia huenda lina vitu vipya mno.
Nafikiri kubwa tu tunaendelea na ile ofa yetu ya kuendelea kuwapatia odds nyingi, lakini pia tunategemea mwishoni mwa mwezi huu kwenda kuzindua kitu kikubwa. Kwa hiyo muendelee kutufuatilia na muendelee kufuatilia Data Sports kwa sababu tumekuwa tukifanya nao kazi na wamekuwa wakitutangaza, ni miongoni mwa mabalozi wetu wazuri.
Yes.
Lakini sasa cha kufanya, endelea kulipia kwa kuchukua simu yako na kuandika nyota 150 nyota 50 nyota 1 leli, then weka namba ya kampuni 610 251 28. Siku ni shilingi 1000, wiki 5000, kwa mwezi 15,000, na wale wa VIP ni shilingi 30,000 kwa siku 5. Baada ya hapo utapokea ujumbe kutoka Salamba TV na kutoka Selcom. Na kama utapiga patakuwa shida mtandao au haujapata jamvi, basi piga namba 0616 433 118 au piga 0766 20 66 06 ili uweze kuhudumiwa na wahudumu wetu ambao wako active wakati wote, watakuhudumia na kuweza kupata kile ambacho ulikuwa unakihitaji.
Sawa, anaitwa Dominic Salamba, amezungumza mengi na mazuri, lakini wakati unasikiliza maneno yake pia, ili ufanikiwe kupitia Jamvika na Salamba, usisahau pia kutembelea kwenye peji zao mbalimbali za mitandao ya kijamii. Unaweza pia kufuata ile ya Dominic Salamba huko Instagram, lakini Jamvika na Salamba huko pia Instagram. Usisahau pia YouTube iko nzito kweli kweli, ile ya Salamba TV. Huko kote utapata maelezo ni kwa namna gani unaweza kujitengenezea maokoto na wewe ukawa bosi kweli kweli. Januari inakuwa ni ngumu hada na mambo kadha wa kadha, lakini Jamvika na Salamba wanakupa kitu roho inapenda. Mimi nakuja na mpya hii ya Jamvika na Salamba. Tunakwambiaje? Jamvika na Salamba 2025, usipojipanga utapangwa. Kwa heri.